Hapo sasa tunarudi katika habari ya muungano. Umewasikia wenzako huko walipopiga vizuri, wamekwambia sisi tupo na wewe tuko na sisi tunamalizana naye.
Kwanza ninakunywa maji bwana.
Wamekwambia wao wapo na mtu wao wanamalizana naye kule.
Nani huyo anasema hivyo?
Si Simba hao na Azam.
Wanasema wanamalizana na nani? Na Azam. Mimi nakwambia Simba leo akipata yani Simba leo akirudi na kombe ya Alamu ya Alamu. Akirudi na kombe leo Simba ya Alamu ya Alamu, labda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa akili ya binadamu utaniogesha ndoo za mavi 52 99. Simba akirudi na kombe kwa akili ya binadamu, mimi kuacha Simba leo. Hiyo sasa kama mtu kugoma kifo, kumgomea Israeli kifo.
Toa sababu, maana naona unaipeleka mbali sana Simba kuto kuchukua kombe kwa nini?
Hawabebi kombe kwa sababu wao majeuri, yani hao tuwaache. Unaona wale Mamelodi wale? Mamelodi wamefunuliwa nje ndani kwa sababu ya laana ya nani? Ya Yanga. Na hawa hapa msimu huu wanalaana kwa sababu kutudhulumu ile ngao ya jamii, na wanalaana baada ya kuwasaidia Mamelodi walivyokuja hapa kuwasaidia, kuambia piteni hapa, fanyeni hivi, fanyeni hivi, wao ndo wanalaana hiyo.
Sasa Simba wana laana gani kwa Yanga?
Ina maana yake sasa ile laana acha yeye watafune, na ule ubaya waliofanya acha uwarudie, na ile mambo waliofanya kipumbavu yaache watafune, na watatafunika sana kubeba kombe kule leo mbele ya Azam. Ya Arabu ya Arabu, nitakoga mavi ndoo 858. Nitakoga mavi ndoo 858. Mimi hapa MZEEE wa Kilinge nakwambia. Yaani kwa pila la Azam.
Azam akipigwa, Azam akipigwa.
Akipigwa Azam, mashabiki wa Simba wanaogesha mavi ndoo 50. Ndoo 50.
Watakuona wapi?
Waje, wao namba simu sipo huko kwenye mtandao wangu. Kwenye hiyo nani hiyo media zenu zote zipo namba simu. Sio zitoa. Asake mtu ambayo iliyotoa namba za simu zipo. Wanipigie simu au wakuulize wewe, waje.
Pale wakimkaba Faisali kazi imeisha.
Unaona bana. Kumkaba nani?
Faisali.
Yani ile timu kama unavyoona Yanga. Haikabi kuna mtu mmoja huyo Faisal nani? Kwani Faisal aliwafunga, aliwasumbua mechi ya kwanza au mechi zote alizocheza aliwasumbua? Ile timu kama unavyoona Yanga umkabi mtu mmoja. Yaani ile pale umkabi mtu mmoja. Wao wamecheza na vibonde wale. Walicheza vibonde wale. 2 kwa penalti tu. Wao Azam wamecheza na wao wanaongoza ligi kule Zanzibar 5-2. Umeelewa vizuri? Hao wote kikosi cha kwanza wote wako nje. Wao walimaliza full ngwamba, wako ndani 2 kwa goli la penalti. Mpaka penalti wanagombaniana. Benchika anasema asipige Onana, asipige Onana, apige huyo. Unaona bana? Ile timu ya wauni. Sasa kama timu ya wauni inaendesha kiuni. Umeelewa vizuri? Sio kwa Azam kupoteza mchezo wa leo.
Ile ni Simba, sio timu ya uni. Hebu mzee Kilimbe rekebisha. Nini?
Ile timu ya wahuni wa Sera Nondo, wababaishaji. Ile timu haina kocha, haina benchi la ufundi, haina kiongozi ile timu. Yaani ile timu kama iko jalalani tu, ambao yani kashatupwa mtu jalalani pa au chakula kimetupwa jalalani pa, basi wote yule aenda akakiokota. Yaani kama takataka umeweka hapo ndo sasa na Simba. Simba sasa hivi yani sio Simba, Simba ni paka. Simba sasa hivi sio Simba, Simba ni nyau. Simba sio Simba sasa hivi, Simba ni chura. Simba sio Simba sasa hivi, Simba kunguni. Simba sio Simba sasa hivi, Simba yani nzi. Simba sio Simba sasa hivi, Simba kaa peremende. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo
Yaani angati, apulizi wala aumi wala atishi.
kwa sifa hizo unalipo ndo habebi kombe.
Naona baby kombe, Simba hawezi kubeba kombe Zanzibar. Tupo hapa. Mwandishi utakuja kunihoji mimi kesho. Mungu akijalia salama, atuamshe salama, atupe uzima wewe na mashabiki wanaosikiliza na mimi wanipe tuamke salama na familia zetu. Utakuja kunihoji kesho, mimi ninakwambia wanarudi hivi hivi kama walivyoenda na mabegi yao ya uganga, watarudi na vitunguli zao za uganga. Sio kwa Azam wao kubeba kombe. Mimi ninakwambia ndugu mtangazaji, baby kombe Azam wana kikosi bwana. Azam wana wachezaji bwana. Azam wako quality, Azam wako vizuri. Azam sasa hivi wametulia. Azam hawataki kumkimbiza kimbiza kocha ovyo. Azam hawataki kocha huyo ondoka nenda mwingine. Hawataki iko kitu, yani wameshajifunza ujue.
Inaweza.
Azam.